You won't laugh with me if there's no money. Money is good. Hii ni kauli ambayo Davido amemwambia mpenzi wake Chioma wakiwa katika sehemu fulani hivi ya starehe kidogo, ambapo walikuwepo Davido, Chioma pamoja na marafiki zao, au sio? Utakumbuka wawili hawa sasa hivi wapo katika nchi mbalimbali wakizunguka kwa ajili ya kula bata fulani hivi, bata fulani refu kidogo. Na ukipita vile vile kwenye akaunti zao za Instagram unaweza ukaona wamekuwa wakijaribu kushare picha na videos za matukio mbalimbali ambayo yakionyesha katika bata lao hili ambalo wanatembelea nchi mbalimbali, na wamekuwa wakivaa vitu fulani ambavyo vinafanana sana, yani sare sare. Kwa mfano kuna baadhi ya picha zinaonyesha kwamba wamevaa viatu kampuni kutoka katika brand moja kubwa kabisa ya Balenciaga na brand nyingine kubwa kubwa, wamekuwa wakinunua viatu vya kufanana. Sasa hii kauli baada ya Davido kumwambia Chioma, wa Nigeria wengi ambao of course ni mashabiki wa Davido wamekuwa wameipokea kwa mlengo fulani tofauti, ya kwamba je, ni kweli anachokisema Davido? Davido aliongea pengine ni kama masiara. Ukimsikiliza kwenye hiyo video anavyoongea, video nadhani ameweza kushare huko kwenye mitandao ya kijamii na inasambaa sana huko. Davido aliongea pengine kimasihara kwamba Chioma anatabasamu ama anacheka sasa hivi na Davido kwa sababu kuna pesa. Pesa ni tamu, Isingalikuwa pesa, sasa watu wamefikia mbali na kusema pengine isingalikuwa pesa, Chioma asingalikuwa na Davido. Sasa hilo ni swali ambalo of course mwenyewe siwezi kuwa na majibu moja kwa moja, ila ni mitazamo ya watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakijaribu kuiweka kutokana na kauli hii ya Davido. Na watu wengine wameenda mbali zaidi kuangalia je, mustakabali wa Chioma katika mahusiano haya, kama ni kweli yuko after money ama ni yupo katika swala zima la mapenzi kwanza, au sio? Na utakumbuka mwaka jana kwenye birthday yake aliweza kuzawadiwa zawadi kubwa kabisa, brand new Porsche ambayo ni brand new kabisa kwenye siku ya birthday yake, na ilikuwa ni story kubwa sana, Afrika nzima ilijua na wengi sana tulifahamu hata hapa Tanzania. Hasa pengine labda unaifananisha kapo ya Davido na kapo gani kutoka hapa 255, na je, unaitazamaje? Unafikiri Chioma ni kweli yupo kimaslahi kama Davido alivyoongea kimasihara, lakini watu wamechukulia katika mlengo fulani wa userious? Na je, kapo gani hapa Bongo unafikiri labda ipo hivyo kibiashara zaidi, kwa maana ya kwamba mwanadada yupo kwa mwanaume kwa sababu tu mwanaume ana pesa? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.